Ndugu zanguni, tungetamani vita vingeisha jana, lakini vita bado vinaendelea. Ndugu yetu Santiago kutokea kanda ya Ziwa Katoro anasema amani amani kama mbinguni, lakini tunakuja kugundua amani hiyo iko mbinguni peke yake, lakini maadamu tuko duniani amani hiyo hakuna, kwa sababu ukisoma kitabu cha Ayubu 9:24 inasema dunia imetiwa mikononi mwa waovu. Kwa sababu dunia hii iko mikononi mwa waovu, kwa hiyo muovu anaweza kaamua kufanya chochote anachokitaka, au anaweza akafanya chochote na asiambiwe na mtu. Hata akiambiwa na mtu bado, kwa sababu nia yake ndani ni ovu, basi iko hivyo. Hata kitabu cha Mithali nafikiri ni 12 pale anasema hila iko mioyoni mwao wafikirio maovu, ndio watu wenye hila. Sasa tumeendelea kuona hapo Mashariki ya Kati hila ya Myahudi, ambapo Myahudi kama nilivyokuambia kuwa lengo la Myahudi halikuwa ni kuokoa mateka, hapana. Na lengo la Myahudi kwa sababu halikuwa ni kuokoa mateka, na unakumbuka hawa wazee wa Gaza walipokuwa wameivamia Ashkeloni, kwa sababu wao hawakuenda kuchukua mateka raia, ilibidi anyway waondoke na raia, lakini lengo kubwa lilikuwa ni kuchukua askari wale wa IDF ili wakienda nao wamlazimishe Israeli kufanya mabadilishano ya mateka, kwa sababu huyu Israeli atakuwa hawa ni askari wake, kwa sababu ukumbuke kuna Wapalestina zaidi ya 6,000 wako kwenye jela za Israeli. Kwa hiyo ndio maana walienda wakafanya ile operation ambayo walisema kuwa hii operation ilikuwa ni kisasi dhidi ya uonevu ambao tumekuwa tukionewa miaka mingi na hawa ambao ni Wazayuni. Nataka unielewe vizuri zaidi, twende vizuri kabisa. Kwa hiyo tumeona sasa rais huyu wa Uturuki anaitwa Recep Tayyip Erdogan, yeye ameendelea kulaani kile ambacho Myahudi ameendelea kukifanya huko Gaza, na nitakwambia tu hapa na ni kwanza katika mambo aliyoyaongea, kwa sababu Recep Tayyip Erdogan ni mzee ambaye wakati wa vita vya Urusi alitusaliti. Mwanzo alionekana kwa sababu taifa lake, kumbuka, lipo kwenye umoja wa NATO, na yeye ndio mtu mwenye askari wengi katika jeshi la NATO, na akiamua kujiondoa NATO, NATO lazima itayumba, kwa sababu Uturuki ndio ana askari wengi sana katika jeshi la NATO. Lakini tunakumbuka mwanzo ule wakati vita vinaanza kati ya Urusi na Ukraine, sisi ambao ni pro-Russian hatujawa pro-Russian kwa sababu tu tumeamua kuwa pro-Russian, lakini tumekuwa na sababu, kwa sababu unajua wanasema wewe mtu ambaye anakuoneaga siku zote, alafu yule mtu akipata mbabe wake anampiga makwenzi kichwani, basi na wewe unakuwa automatic uko upande wa yule bwana ambaye unaona huyu sasa ananilipia nini, ananilipia kisasi. Kwa sababu Afrika hii, mnakumbuka ndugu zanguni, imevurugwa mno na hawa ukoloni umetuharibu. Koloni umetokea wapi? Sio Urusi alikuja kuikoloni Afrika, no, wala sio mtu gani sijui, no, ni hawa manyang'au hawa mabeberu hao ambao wanaendelea mpaka leo kutukoloni, mpaka leo wanaendelea kuiba rasilimali za Afrika, mpaka leo wanaendelea kufanya mataifa ya Afrika yaendelee kuwa masikini, mpaka leo wana entertain vita ndani ya Afrika, mpaka leo hii unaona ndugu zetu Kongo pale wanauawa. Lakini hebu jiulize, silaha hizo ambazo hawa waasi wanaopigana na Wakongomani ni kwa ajili ya nini? Kumbuka Kongo ni taifa tajiri duniani, lakini utajiri wake umeligeuza taifa la Kongo kuwa ni laana, ni umasikini wa kutupwa. Watu wenye dhahabu, watu wenye nikel, watu wenye titanium, watu wenye bauxite, watu wenye lead, madini yanayotengeneza risasi, watu wenye uranium, watu wenye almasi, watu wenye dhahabu. Lakini nenda kaangalie leo hii Kongo ilivyo. Kwa ndio maana unaona sisi tulipoanza kuwa ni pro Russian ni kwa sababu Urusi ni mtu ambaye hajawahi kufanya nini? Hajawahi kumtawala mtu. Na Urusi anapotaka ukomboe au akukomboe ni ule ukombozi wa ndani wa kweli, ule wa kimungu, sio unafiki wa hawa nini hawa wazungu. Kwa hiyo kumbuka pale sasa wakati mtaalamu Vladimir Putin ameenda kuivamia pale Ukraine, sorry, sio kuivamia, wakati ameenda kufanya operation maalum pale Ukraine, kwa sababu kwa sisi Warusi ukisema Urusi alienda kuivamia Ukraine inabidi tukuchukue tukufunge gerezani, ikibidi hata kifungo cha maisha, kwa sababu hakuenda kuivamia Ukraine, alienda kufanya operation maalum kusafisha wahuni, kutandika fimbo watu ambao wana tabia mbaya, vibaka vibaka wale, walaunga wale. Unajua Zelensky ni Ni mvuta bangi yule jamaa. Sema tu huwa havutii sebuleni, anaendaga kuvutia chumbani. I mean chooni, anaenda kuvutia. Na bangi ya kuvutiwa chooni ni mbaya kabisa. Kwa hiyo ndio maana mnaona Zelensky hajali maisha ya watu, hajali nini. Kwa hiyo huyu Recep Tayyip Erdogan alitusaliti kidogo pale, kwa sababu tukaona upande wewe tena amerudi tena upande wa manyang'au. Arudi upande wa manyang'au akaenda hivyo. Kwa hiyo ikawa iko namna hiyo. Lakini hapa kwenye hii issue ya Israeli, kwa kweli tangu mwanzo mpaka hivi tunavyoongea miezi 5 ya vita hii, amesimama na nini, amesimama na wazee wa Gaza au amesimama na Wapalestina, na anasema kuwa Palestina kama haijawa huru manake sisi sote tupo hatujawa huru pia. Ndio maneno ya nani? Recep Tayyip Erdogan ambaye ni rais wa wapi? Rais wa Uturuki. Hasa angalia unafiki wa manyang'ao. Angalia mambo ya ajabu. Mnakumbuka hapa tunavyoongea leo ni siku ya 5 kama sio ya 6, vita huyu Myahudi ameanzisha operation maalum huku kwenye mji wa Rafah. Huyu Myahudi ameenda ameanzisha operation maalum kwenye mji wa Rafah. Ametoka kaskazini, alitoka kule kaskazini mwa Gaza, akaenda upande huu wa juu wa kusini huu, upande wa Gaza. Alafu aliwaambia raia mahali ambapo ni mahali pazuri ili tuweze kupambana na hawa wazee wa Gaza, ninyi raia nendeni kwenye mji wa Rafah. Na hawa raia wakatoka wakaenda kwenye mji wa Rafah. Wamefika kule wako raia kama 1,400,000. Ni wakimbizi hawa. Manake kule wamewekewa kambi hizi, yani kambi za wakimbizi. Yani wamekuwa ni wakimbizi kwenye huo mji wa Rafah. Haya, ni Myahudi ndiye aliyewaambia kuwa nendeni kule kwa sababu kule kuna usalama. Alafu baadaye Myahudi huyu anakuja anaanzisha operation maalum kwenda kuwafuata. Alafu sasa hivi anasema nimegundua wazee wa Gaza wako kule Rafah. Ameenda lakini hapigani na wazee wa Gaza, ameenda anaanza kuua raia. Ndugu zanguni, tunapoongeaga hapa ni mtu pekee ambaye hana huruma, ni mtu pekee ambaye ni mnyama ndio ataweza kusapoti kile ambacho Israeli anachokifanya. Ni mtu pekee ambaye ni mnyama. Hatujakataa vita vinakuwepogi au hatujakataa vita vipo, lakini kwenda kuua raia, watu 28,000 wameshauawa wakiwemo watoto 10,000. Kwenda kuua raia, hebu niambieni ndugu zangu, hata kama mngekuwa ni nyinyi, yani wewe ndio ungekuwa raia wa pale, mshukuru Mungu umezaliwa kwingine, na wewe haukuchagua uzaliwe Afrika au haukuchagua uzaliwe ulipozaliwa, umejikuta tu Mungu amekupendelea, umezaliwa mahali penye amani. Je, ungejikuta wewe umezaliwa ni Mpalestina? Ungejikuta wewe umezaliwa ni Mwarabu? Mnakumbuka Afrika namna tunavyovurugwaga, yaani mpaka watu wakaimba bongo bahati mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ya tunaonewa huko Afrika na hatuwezi kufanya chochote. Sasa ndio uonezi huo huo ambao pia upo wapi? Huko huko Palestina. Watu wanakufa. Watu wanakufa, hakuna mtu anaye nini. Yaani hawa watu wa Ulaya wanaendelea kumsupport. Sasa angalia unafiki wa wazungu, angalia unafiki wa manyang'au. Ujerumani ndiye aliyempa silaha nani? Huyu Israeli aendelee na operesheni zake na mataifa mengine pia. Lakini Mjerumani anakuja tena anasema Israeli inabidi aangalie mauaji ya raia yasiwepo, aangalie waweke safe corridor pale Rafah ili raia wakae salama. Raia gani anakaa salama? Wanafiki wakubwa nyinyi. Ni raia yupi anayekaa salama wakati mmempa silaha na ametangaza operation, hamjamzuia? Amesema operation sasa anaihamishia kule Rafah kwa sababu anaamini yuko Rafah pia. Huyu Sinwar kiongozi wa wazee wa Gaza anaamini yuko pale, kwa tunaenda kuwatafuta. Ndio maana tulisema lengo la Myahudi sio kukomboa mateka. Ingekuwa ni kukomboa mateka angetumia njia zingine za amani. Lengo la Myahudi ni kuua Wapalestina 100,000, na sasa wamefika 28,000. Dunia ipo inaangalia, dunia ipo kimya. Lakini rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amempongeza sana au ameipongeza sana South Africa kwa kile walichokifanya kuweza kuangalau na mataifa yote yaliyosapoti ule mchakato kuweza kufaili kesi ili iende kwenye hii mahakama ambayo mahakama yenyewe ni ya Wayahudi wenyewe. Ndio mnakumbuka yule mwanamama anaitwa Julia Sebutinde ambaye ni Mganda kwa asili, alisema kuwa mmewaleta hapa hawa Israeli kuwashtaki, mbona hamjawashtaki wale wazee wa Gaza ambao na wao pia walifanya mauaji, mbona hamjaleta hapa? Tumeona pale baada ya kesi yule mwanamama kapandishwa cheo.
Amekuwa ni makamu wa rais wa mahakama ya uhalifu wa kivita, kwa sababu ile mahakama haikujengwa kwa ajili ya wazungu, ilijengwa ili washtaki viongozi wetu wa Afrika, ilijengwa ili wale wawashtaki. Ndio maana mnakumbuka huyu Bensouda, huyu anaitwa si Bensouda huyu, na amekuwa ni mwenyekiti sasa wa hiyo mahakama, mahakama zote mbili, ICC na ICJ. Amekuwa mwenyekiti kwa sababu wamemuweka pale kwa ajili ya kuhukumu Waafrika wenzake. Lakini wazungu hawezi akawahukumu, ahukumu Afrika wenzake na wale ambao wako kinyume na hao wazungu au manyang'au. Yaani ndio maana unaona wakaandika haraka haraka arrest warrant ya kumkamata Vladimir Putin. Alafu wameainisha makosa mle ndani, makosa 20,000 likiwemo kosa la Putin kuiba watoto Ukraine kuwapeleka Urusi. Wakati Putin aliwaondoa wale watoto ili kuepusha vita, wale watoto wasiuawe waende Urusi, na kule Urusi wanaenjoy maisha. Umeelewa? Lakini hapa huyu Netanyahu ambaye ameua watoto 10,000 wanasema hapana, hii mahakama wala haimuhusu yeye. Si mnaona dunia tunayoishi? Ndio maana nawaambiaga ukweli umegeuzwa kuwa uongo na uongo umegeuzwa kuwa ukweli, na watu wameamini uongo wakaacha ukweli. Ndio maana mambo huwa hayaendi, ndugu zangu. Ndio maana mambo huwa hayaendi. Kwa lengo la Myahudi lilikuwa sio kukomboa mateka. No, lengo la Myahudi lilikuwa ni kuua hawa Wapalestina 100,000 na kusababisha maafa makubwa sana hapo katika huo ukanda wa Gaza. Ndilo lengo hilo. Kataa, ukubali, kukuruka, uruke chini, uende juu, ndilo lengo la Myahudi. Yaani hiyo uwezo kaikwepesha. Ndivyo hivyo. Nawashukuruni sana ndugu zanguni. Endelea kunifuatilia hapa, tunaendelea kujifunza mambo mbalimbali na kuchambua vitu vingi, kuwa na akili kichwani. Na hapa ni wenye akili tu ndio wanaonifuatilia, lakini watu ambao akili zao sijui zikoje ndo wao wataanza kukukatalia. Kwa mimi sidili nao watu. Hapa tunaongea watu wenye akili, tunakutana watu wenye akili. Unataka mambo ya ajabu ajabu, nenda kwenye umbea huko, huko wako huko watu wanaitwa machawa sijui wakina nani. We nenda kule utawakuta kule wanashindana. Wengine nimewaona wamekutana China wanapigana makelele na Wachina pale wanashangaa, akasema wabongo sijui tutakuwa na akili lini. Okay, tuachane nayo huko labda.